Shukrani sufufu kwa mpenzi mtazamaji wa Mbarikiwa TV. Natumai u buheri wa afya na unatupata kwa njia ambayo ni shwari kabisa. Leo katika swali letu Balagha tunauliza kwamba je, wakati Cain alimuua Abel, alitoroka akaenda katika nchi nyingine. Je, katika hiyo nchi alipata wapi mke aliyomuoa? Basi usikwende mbali kwa sababu tunazama katika mtaa mbalimbali, ili tukirudi tutakuwa tunapata majibu tofauti tofauti. Tekea pale pale, niite Elikana Mwanzo. Umeisoma Biblia?
Biblia huwa nasoma.
As Cain wakati alimuua Abel alitorokea katika nchi nyingine. Je, katika hiyo nchi alimpata wapi mke?
Mke alipata, alifanya kunyang'anya, ilikuwa mke ni wenyewe na akachukua mke wenyewe.
Unasema Cain alimpata mke wa mwenyewe akamnyang'anya.
Akamnyang'anya.
Akamwangusha chini akasema mke mimi naenda naye.
Ndio maana yake hiyo sasa.
Ulisoma wapi hiyo?
Kwa Biblia tu.
Jesus is Lord. Ulisoma kwa Biblia? Unaweza kumbuka ni kitabu gani ama aya gani?
Kitabu ndio siwezi jua, lakini najua iko huko kwa Biblia.
Lakini ulisoma kwa Biblia.
Ndio maana yake.
Kumaanisha kwamba umechambua Biblia kweli kweli.
Kabisa.
Kwa hivyo tunashukuru sana kaka kwa kuchangia swali letu.
Asante.
Wakati mwema.
Nawe pia.
Kamwe.
Na mchungaji, kwa sababu wewe ni mchungaji unajua mambo masuala ya Biblia, tunauliza kwamba je, unajua wakati Cain aliua Abel alitorokea nchi nyingine. Je, hiyo nchi alikuwa na, katika hiyo nchi alikuwa na uzao, alitoa wapi mke?
Maandiko haijaelezea kamwe, lakini ufunuo ni kwamba alioa sister yake, kwa sababu yeye alikuwa amezaliwa pamoja na sister yake, na maandiko haikuwa inahesabu wakati huo, maandiko haikuwa inahesabu wanawake wakati huo.
Kumaanisha kwamba wakati Abel alitoroka, alitoroka na sister yake.
Hakutoroka na sister yake, lakini walikuwa wamezaliwa pamoja na sister yake. Ni vile tu alienda hiyo nchi ya Nod akatorokea hapo, lakini alioa mmoja wa sister yake. Jina langu ni Eliud Gojiri.
Asante sana Bwana Eliud Gunjiri kwa kujaribu kujibu swali letu. Tumeshukuru sana.
Haya, karibu.
Wakati mwema.
Okay.
Basi dada Mildred, tuko na swali ambayo tunauliza, je, Cain wakati alimua Abel alitorokea nchi nyingine.
Yes.
Hiyo nchi tuchaarifiwa kama kulikuwa na watu, lakini alitoa wapi mke ndiposa akakuwa na familia?
Hapo sijasoma bado.
Hujasoma, lakini unasauliza mchungaji wako.
Naweza muuliza.
Unaenda kanisa?
Naenda.
Kwa hivyo ukienda kanisani uulize mchungaji wako Cain alitoa wapi mke.
Nitamuuliza.
Tumeshukuru sana Mildred kwa kuchangia swali letu.
Karibu.
Basi tuko na swali ambalo tunauliza kwamba je, wewe soma Biblia?
Ai, mimi sijaisoma Biblia.
Lakini unaweza kuwa umesikia hadithi za Biblia.
Nimesikia lakini nimesikia.
Cain, unajua jamaa anaitwa Cain?
Namjua.
Cain alimuua Abel, kisha akatorokea katika nchi nyingine. Je, katika hiyo nchi alipata mke wapi?
Ai, alipata kwa rodi.
Alipata kwa rodi. Kumaanisha kwamba wakati alikuwa anatembea alipata mke barabarani.
Ndio hiyo sasa.
Mtu alikuwa ameangusha mke naye akaokota.
Hapana.
Ilikuwaje?
Ni ile yenye tu amepita tu hivyo anapatana bibi yenyewe anapita na yeye.
Funke! Oh, alikuwa bibi ya mtu akampata barabarani basi akachukua. Na ungekuwa wewe upate mke wa mtu ameanguka barabarani basi ungechukua ama ungewachana naye?
Ai, mimi nachukua.
Unachukua, oh, unapita na yeye. Lakini unasema kwamba Cain alipata mke barabarani.
Ndio hiyo sasa.
Na shukrani kabisa kaka kwa kuchangia swali letu.
Ndio hiyo.
Wakati mwema.
Na pia nami.
Na basi Irene, tulikuwa tunauliza swali kwamba wakati Cain alimuua Abel, alitorokea nchi nyingine. Huko alikoenda alioa mke. Je, mke wake alimtoa wapi? Na ile hali wao ndio walikuwa watoto wa pili wa Adam na Eve.
Sijui.
Huwezi jua. Lakini katika Biblia umeisoma kweli? Umesoma lakini pale pale hujaifikia. Okay, shukrani kabisa dada kwa kuchangia swali letu. Wakati mwema. Naam, nikampata dada hapa, dada akasimama, dada yuko sawa sawa. Dada, hujambo?
Jambo sana.
Uko hali gani?
Niko hali poa sana.
Uko hali poa poa poa. Unaitwa nani?
Naitwa Maureen.
Unaitwa Maureen. Nimeona hii ni maeneo yako ya kazi. Ni kazi gani haswa unayoshughulika nayo?
Shughulika na ya katika kuchoma samaki.
Unachoma samaki. Kwa hiyo tuseme kwamba tukitoka hapa samaki sisi tunaipata tunakula tukienda.
Kabisa.
Naam. Sasa tuko na swali ya Irene. Nauliza kwamba je, umewahi soma Biblia? Wewe ni Mkristo?
Eh.
Nauliza kwamba wakati Cain alimuua Abel, alitorokea katika nchi nyingine. Katika hiyo nchi alioa mke. Na hiyo mke atujui alitoa wapi? Unaweza jua alitoa wapi mke wake aliyemuoa?
Kufikiria labda nikiingia tena kwa Biblia.
Lazima uingie kwa Biblia ndani kabisa, upotelee ndani.
Ndiposa kuweza kujua kwamba mke wake alitoa wapi.
Eh,
Kwa hivyo tumeshukuru sana Irene kwa kuchangia swali letu.
kabisa asante.
Wakati mwema.
Amen.
Naam, Aina.
Eh,
Unajua katika Biblia kuna jamaa anaitwa Cain, unamjua?
namsikiaga huyo.
Unamsikia tu, lakini hujawahi muona.
Eh, sijawahi muona.
Basi Cain wakati aliua Abel alipotelea katika nchi nyingine, na hiyo nchi haikuwa na watu, sijui alitoa wapi mke.
Sasa hapo ni vile huko na sijaingia sana pande hiyo ya Biblia.
Oh, kwa masuala ya Biblia hujaingia sana, lakini hivi karibuni uko na matarajio kwamba utaanza kuingia na usome.
Eh, sijaingia sana. Eh, itaanza kuingia na nisome.
Sawa, shukrani sana ndugu yangu kwa kuchangia swali letu.
Eh, si ndio?
Wakati mwema.
Haya pia.
Tuna swali ambalo tunauliza kwamba je, mai soma Biblia?
Tunasomanga na tunasomeshangwa kwa kanisa.
Oh, kwa kanisa unasomeshwa Biblia. Basi tunauliza kwamba Cain wakati alimuua Abel, alitorokea nchi nyingine, alitoa wapi mke?
Hey, hiyo ngumu hiyo.
Hiyo ni ngumu kwako. Kwa hivyo hauna habari kuhusiana na mke wa Cain.
Eh,
Lakini tumeshukuru sana kaka kwa kuchangia swali letu.
kwa pia.
Wakati mwema. Basi tuna swali ambalo tunauliza kwamba je, wakati Cain alimuua Abel, je, alitoroka akaenda katika nchi nyingine, alipata wapi mke?
Ah, hapo nayo lazima tuingilie kwenye Biblia ya baba.
Kwa hivyo tuseme kwamba Biblia ushaenda pale ukasoma wakati Cain alimuua Abel alipata wapi mke?
Ah, hapo nayo acha tutafakari hayo.
Kwa hivyo tuseme kwamba utaingia kwenye Biblia ukaweze kujisomea ndiposa ukaweze kugundua aliko mtoa mke. Kwa hivyo tukupe muda wa kutosha.
Yeah. Yeah.
Nimeshukuru sana kaka kwa kuchangia swali letu.
Asante baba.
Wakati mwema.
Pia nawe.